Wengine watakudanganya, wengine watakuchomekea kwenye shimo bovu, lakini kuna mmoja kati yao, kwa sababu Mungu umeshamuomba, Mungu atamfanya akwambie ukweli wa jambo hilo. Nimeanza biashara fulani, biashara haiendi. Tafuta watu wa kukushauri kwenye biashara. Mambo sio yanakwenda kwa, sio muujiza tena, inahitaji hekima. Hekima inakwenda na ushauri. Anasema pasipo mashauri taifa huanguka, pasipo mashauri watu huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mtangulize Bwana alafu kapate ushauri kwa watu wenye ushauri, sio mmoja wawili. Tafuta watu wanaweza kukupa ushauri wengi, jiongeze tu, sio kama kila ushauri uchukue. Wengine watakutia kwenye shimo, kwa sababu wengine hawana maarifa ya kitu unachokifanya. Lakini hakuna tatizo duniani la watu ambalo watu hawajapitia wanalijua. Tunapomalizia, mpendwa katika Bwana, Mungu amekupa imani, lakini hatuishii kwenye imani peke yake. Imani inahitaji hekima, lakini hatupati hekima hivi, lazima upate maarifa na ufahamu ambao vitakupa hekima. Lakini baada ya kupata hekima, lazima uamue kumcha Mungu, kwa sababu ndiye aliumba dunia na nchi. Kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Sasa tatizo la watu wengi, unapata ushauri wa watu, unapata hekima za watu, unapata mashauri ya watu mbalimbali, unaamua kutomcha Mungu, utaanguka pia. Unamchaje Mungu? Kumcha Mungu ni kutafakari neno lake. Unamchaje Mungu? Kumcha Mungu ni kujitahidi siku inapokuwa na ibada ambapo Mungu amekupa neno, nenda kahudhurie na uwe makini, unatoka na nini? Usije kwenye ibada kama fashion show. Usio ukumbi wa maonyesho. Hapa ni mahali ambapo nafsi za watu zinaponywa, nafsi za watu zinainuliwa.